Leo DSE wamechelewa kutoa ile market report, kwa hiyo sijaweza kuprepare weekly report, ila nimeprepare some slides kwa ajili ya kurecap mwaka 2028 25 inakuwaje kuanzia tarehe 20 mwezi wa Disemba mpaka jana. Nimeweka na summary ya slides kama saba kuhusu nini kimejaa kwenye losers and gainers wa sokoni. Kwa hivyo kwa mfano kama mtu anataka kuwekeza na mwaka mzima, unaweza kujua kampuni zipi zimepanda sana, kampuni zipi zimeshuka, zimeperform vipi huu mwaka kuanzia tarehe 20 Disemba mpaka jana. Okay. Bei za leo hazijatoka mapema, wamechelewa kutoa na mpaka za jana.
Sawa sawa, ngoja nilipandishe faili hapa haraka haraka alafu tuendelee. Na kabla hujaendelea niwakumbushe tu tena wadau, una uwezo wa kuiona hii faili kama kawaida kwenye eneo la description. Tafuta kaneno more either hapa ama katikati ama mwisho. Ukiminya kale kaneno more utakutana na linki, tafuta linki fulani na neno Google Drive, fungua ile linki, utakutana na faili ambalo linatumika leo. Yes, karibu Andrew, uendelee.
Yeah, asante sana. Nimeona leo nitoe tu summary fupi tangu tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2024 mpaka tarehe 18 Disemba ambayo jana. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, bei za leo hazijatoka mapema, sijaweza kuupdate hapa, ila kama unavyoona hii ni summary tu. Ukienda slide mbili, slide ya pili unaweza kutofautisha kati ya gainers na losers. Nataka kuongelea kidogo kuhusu gainers, kampuni gani zimegain mwaka huu wote na kampuni gani zime lose. Kama unavyoona hapo Mkombozi, DSE, hizi kampuni saba za mwanzo: Mkombozi, DSE, Tatepa, Nicol, Afriprise, CRDB na Maendeleo Bank. Kati ya hizi top 7, kampuni sita zote ni za benki na financial industries ambazo zime growth yake ni zaidi ya 100%, 100% mpaka 309%. Ukitoa Tatepa, hizi nyingine zote sita ni za banking na finance industries ndio zimekuwa na growth kubwa sana zaidi ya 100%.
I say Mkombozi ndio amekwenda 300%.
Yeah, kabisa.
Ingawaje tulikuwa tunasoma price muda wote, lakini I never imagined ame jump kwa hatua hii.
Oh,
Man,
yeah, kabisa. Fuatiwa na DSE. DSE nayo ilianzia 2360 mpaka 7,000. Hapa katikati ilishuka kidogo mpaka 6,000 5,700, ile imepanda tena ndani ya wiki 2 hizi. Kwa hivyo inaonyesha ni long term investment ilivyo. Invest kama mtu umeinvest December mpaka December, unaweza kupata zaidi ya 100% return yake price.
I say Mr. Fortius, hebu tuambie unasema neno gani kwenye hii jump hapa? Tukumbushe, maana tumeshaongea mambo mengi sana kwa mwaka huu. Tukumbushe baadhi ya hekima. Uko muted.
Nafikiri kama unakumbuka session zetu za mwisho wa mwaka jana na mwanzoni mwa January na February, nafikiri mimi alikuwa bado yupo.
Yes.
Ilikuwa tukidiscuss kuhusu baadhi ya counters DSE,
Mkombozi tumediscuss sana hii, nakumbuka imetajwa sana.
Mkombozi, NMB. Sasa tatizo mara nyingi, ndio maana mwekezaji makini ni yule ambaye anasikiza yale maneno alafu anachukulia hatua, of course with some degree of hope, kwa sababu bei kabla haijaanza kumove, mara nyingi watu waamini kwamba inaweza ikamove kwa kiasi kikubwa namna hiyo, lakini kaunta zote zilizo move ukiondoa hapo, ukiondoa nafikiri Tatepa, ukiondoa Tatepa, lakini nyingine karibu zote hapa zote zilikuwa zinaonekana ziko mahali pazuri, na including hata DCB, kwa sababu nakumbuka DCB licha ya kutengeneza hasara, lakini one of the session nafikiri sikumbuki alipresent Justin au nani, aliongelea kuhusu ujio wa MD mpya na uwezekano wa kuleta mabadiliko.
Yes.
Kwa hiyo walikuwa wame write down hasara kubwa sana, lakini nafikiri nakumbuka tulijadiliana kipindi hicho kwamba ni kawaida kwenye hizi sekta kama hizi Anapoingia mgeni anasafisha kwanza. Kwa hiyo sio kashangaa kwa kota tatu mfululizo zina post loss, ni kwamba anakuwa anajitoa yale unwanted meat ili aweze kuwa agile na kuchupa zaidi. Japo kwa DCB hatuja achieve kile ambacho tulikuwa tunakitegemea, lakini si haba, mtu aliyeweka hapo ameweza kuongeza uwekezaji wake. Lakini kwa ufupi, mwaka huu tumeona interest kubwa sana kutoka kwa wawekezaji, sasa wa retail investors, na zilipobadilishwa tu zile rules za kiasi kidogo kinaweza ikabadilisha hisa, ndio tumeanza sasa kuona zile rapid movement. Kwa hiyo soko letu sawa, tunasema ni soko dogo, soko changa, lakini kuna watu they are minting money, wanatengeneza watu hapa. Sasa mtu kwa mfano ambaye ameweka milioni 1 Mkombozi Desemba mwaka jana, zimeongezeka three times. Kwa hiyo tusidharau, ni soko changa, lakini potentials zipo. Kwa hiyo kama wanavyosema kwamba mgaga na upo hali wali, wali mkavu, kwa watu ambao wamekaa wakatake interest kwenye hili soko wametengeneza pesa.
I say this is beautiful. Na unajua ile ya kwenda instantly wanahitaji ile hata sikumbuki hata neno lile la physics, ile ya kwenda na muda kuangalia leo hisa imefika wapi. Wakati mwingine haikupi picha nzuri mpaka uweze kuextend ile spectrum nzima uone pattern imeendaje, ndio inakupa picha nzuri. Kwa kuangalia hii pattern kwamba na ukakumbuka hapa ni mwaka jana mwezi wa 12 na mwaka huu tumefika wapi? I say the impression ni tofauti tofauti kabisa. Binafsi nimeondoka na jambo, nimeondoka na jambo. Ndio, karibu.
Yeah. Na kwenye losers nakuta hivi TBL, Vodacom na TCC zinaweza kuwa losers kwa sababu ya ile sheria iliyopitishwa ya DSE ile mwezi wa sita. Hapo mbeleni hizi zilikuwa thinly traded, zilikuwa trade kabisa sana sana, kama Vodacom ilikuwa ina trade kwenye kwa bei ya 350 au 450 kwenye ile block trades, hata TCC. Kwa hivyo ile sheria ilifanya mpaka hizi hisa zimeanza kushuka, zilivyoshuka ndio kaanza kutrade na price discovery imepatikana Vodacom around 600, kama jana ili close at 600. TCC inakaribia hata 10,000 na TBL ni 8,200. Vinginevyo Precision bado inaendelea kushuka, still loss making, haijai kupata faida kabisa toka wa lists. Kwa hivyo
Asante. Unasemaje Mr. Fortius hapa? Any comment?
Nachoweza kusema ni kwamba mwaka huu soko limekuwa very positive kwa sababu asilimia ya losers kwanza in terms of idadi ya kampuni ni wachache sana kulinganisha na walio gain, na in terms of magnitude naona bado losers ni wachache kuliko gainers. Kwa hiyo overall ndo maana soko la Tanzania mwaka huu limeperform vizuri kwa sababu hiyo, na ukiangalia vizuri hapa losers, ukimtoa Precision Air ambao it was a very highly speculative stock, hata walio lose TBL na Vodacom na TCC, kama nakumbuka vizuri, kama alivyosema Andrew, ni zile kampuni tatu ambazo zimekuwa affected na mabadiliko ya new rules. Kwa hiyo bei zilikuwa zinajitafuta kutafuta new equilibrium, lakini of recent tumeona kabisa Vodacom ndo ilitangulia kugota chini na ikaanza kurudi juu, kwa sababu iligota the lowest ilifika na 490 kitu kama hicho, imeanza kurudi juu sasa hivi kwa 880, 585. Na TCC imeshagota chini na nafikiri kama sikosei Andrew, imeanza kurudi juu kidogo kama ilivyo kwa TBL.
yeah.
Kwa hiyo overall stock market ya Tanzania mwaka huu imewapa watu sherehe, imewatengenezea watu faida, ila nachoweza sasa general comment naweza kutoa na finish, niliandika wiki iliyopita kama unakumbuka Ezekiel, kwamba hii ni paper wealth. Sasa hii paper wealth isije ikaingia kichwani ukaanza kubadilisha matumizi, kwa sababu inaweza ikapita tu miezi miwili mitatu ikarudi chini ikaporomoka. Na kinachosababishaga market cycles huko duniani ni kwamba Unakuta bei zimepanda, ile wealth effect, mtu anajisikia na pesa nyingi, ana assets nyingi, anaanza kuongeza matumizi, alafu mbaya zaidi anaenda kukopea hiyo new inflated value ya hiyo asset. Sasa kumbuka kama nilivyosema kwamba immediately unakuwa na mismatch kati ya assets na liabilities, kwa sababu upande wa assets sawa, una stocks au una assets ambazo zina value kubwa, lakini iko determined na opinion ya market. Wakati upande wa liability side ile figure iko determined na mkataba pale ulipo sign kwenye loan agreement. Kwa hiyo ndio inapotokeaga stock market zika crash, wanaoumia ni wengi sana, including hao ambao wanakuwa wamekopa against hizo bei zilizopanda juu, na kwa hiyo ndo watu wanaamua kutake shortcut kwamba they cannot fathom. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba bei zimepanda, ni kufocus kwamba okay, kampuni bado ni nzuri, endelea kuihold, lakini ndo vipindi ambavyo unajaribu kureview zile fundamentals na valuation kuona kama imepeak na wewe unajiamini kwamba you are a good timer, ndo sehemu ambayo unaweza ukajump the boat kwamba okay, ngoja niiuze alafu nisubiri kama kweli ikishuka na bado ni nzuri uje uinunue kwa huko chini. Lakini hiyo ni strategy ambayo kwa Tanzania inawezekana isikulipe kwa sababu ya uhaba wa hizi securities, uhaba wa hizi instruments ziko chache. Kwa hiyo ndio maana unakuta walionazo, mfano kama makampuni mazuri walionazo huwa hawataki kuziachia, ndio maana unakuta zinaanza kuwa na liquidity ndogo. Lakini overall ni wapongeze ambao wame hold hizi stock na hii kwa taarifa, kilichoko hapa ni only price gain. Ukiingiza dividend, dividend inaweza ikapunguza magnitude ya TBL na TCC kwa hii loss ambayo imetokea mwaka huu. Kwako Ezekiel.
I say, brilliant, brilliant, brilliant. Ndio, karibu Andrew.
Yeah, asante. Pia ukiangalia indices market cap iliongezeka kwa hii total market cap kwa asilimia 31 na domestic market cap pia imeongezeka kwa asilimia 22. Hii domestic market cap ni kwa ajili ya hizi kampuni za Tanzania, total market cap ni kwa ajili ya compare hizi kampuni pamoja na cross listed zile za Kenya. Kwa hivyo yote imeongezeka double digits kwa kuashiria kwamba huu mwaka ulikuwa mzuri sana, performance yao ilikuwa nzuri.
Sawa. Na Andrew, kama unaweza, tumeshazungumza mara kadhaa, lakini kama unaweza kutupa brief definition again, index ni nini hapa na tunaitumiaje index kuweza kuelewa hiki ambacho umetuambia hapa?
Next slide, yeah. Kwa lugha ya kifupi index nasema kwa Kiswahili nzuri ni sana.
Faharisi kina Fortius wamekufundisha hilo neno, si ndivyo?
Yeah,
Fortius,
Yeah, ndio.
ni kweli ni measure ambayo ina track faharisi ambayo ina track changes kwenye group fulani.
nakumbuka hilo neno.
Kwa hivyo kwa mfano kama hii total market cap ambayo ni inachukua hisa zote za Tanzania pamoja na zile cross listed, inaangalia kwa mfano tarehe 20 Disemba average yake ilikuwa ngapi, na kulingana na bei za hiyo tarehe 20 Disemba 2024 na kulingana na bei ya tarehe 18 Disemba 2025 average yake ni ngapi? Kwa hivyo hii inakupa ina track ile change, the overall change index.
Okay, kwa hiyo tukisema index maanake tumefanya muda mrefu kidogo na hata sijarejea. Kwa hiyo tukisema index maanake ni average price times number of stocks ama ikoje? Maana maana inatolewa kwa trillions.
Kuna index nyingine zinakuwa ni price na kuna nyingine weighted average. Kwa hiyo wanachukua pamoja na ile weighted average number of shares. Kwa hiyo average number of shares ndio wanakupa hiyo change. Kwa hivyo kama hii ni weighted index. Yes. Kwa wanachukua total number of shares ile.
Okay.
Yes.
Sawa. Na kwa hiyo hapa index inatuambia nini?
Outstanding.
What has happened kwenye soko letu?
On average hizi total market cap ambazo pamoja na cross listed zile za Kenya, zimeongezeka kwa asilimia 31, na hii domestic ni hizi kampuni za Tanzania, ukitoa zile za Kenya cross listed ambazo huwa mara nyingi hazitrade sana. Kwa hiyo hizi za Tanzania tu zimeongezeka kwa asilimia 22. Hii ni weighted average asilimia 22. Yes. Kwa hiyo asilimia 22 ni gain kubwa sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mr. Fortius, nakumbuka ulishawahi kucomment kwamba sasa sikumbuki kama nakumbuka sahihi, lakini ulisema mara nyingi some index yawezekana pia ikawa ina reflect economy ya sehemu fulani. Mara nyingi hakunaga tofauti kubwa kati ya index pamoja na economy ya sehemu fulani. Je, tunaweza tukatumia hii kuweza kudefine kwamba inaonyesha kwamba uchumi unakuwa pia ama tu ni soko tu la mtaji ndilo linakuwa?
Kwa ujumla over time ile market capitalization na index, na sasa index ambayo inajaribu ku iron out vitu vingine, huwa ndo kama alivyosema Kiwelu, huwa inapima general performance ya stock market. Na performance ya stock market kama tunavyojua from fundamental valuation ni kwamba kampuni zinapotengeneza faida zikatoa gawio, prospects ni nzuri, watu wanazinunua hizo kampuni. Na kampuni zote hizo zinavyokuwa zinatengeneza faida, matokeo yake ni kwamba ndo GDP ya hiyo nchi inakuwa, uchumi wote unakuwa. Kwa hiyo ile general upward movement ya stock market mara nyingi iko inahusishwa na performance nzuri ya uchumi kwa ujumla. Na ndio maana huwa unaona nchi nyingi wanalinganisha market capitalization as a percentage to GDP. Sasa hiyo ni metric au ni kipimo ambacho kinakusaidia kujua kwamba je, soko la hiyo sehemu kweli lina represent uchumi wa nchi hiyo. Kama asilimia ni nyingi kubwa, sijui asilimia 20, 30, 40, unajua kabisa kwamba stock market ya nchi hiyo at least iko represented kwenye hiyo nani hiyo, yani uchumi wa nchi hiyo uko represented kwenye hiyo stock market, ambao indirectly maana yake ni kwamba hata wale kwa sababu makampuni ambayo yako listed si kwamba alitafuta mtaji, akatafuta mtaji akawekeza kwenye huo uchumi. Kwa hiyo kwamba hiyo stock market ya nchi hiyo kweli ina finance growth ya hiyo nchi. Hasa ya kwetu kidogo bado iko chini, nafikiri iko chini ya 9% ukichukulia market capitalization as a percentage to GDP, iko chini ya 9%. Kwa hiyo bado haijawa representative, na ukiangalia hata zile composition ya assets zilizopo kwenye hili soko letu, ina weight kubwa sana kwenye banking sector na some industries, lakini kuna sekta muhimu sana za uchumi wa Tanzania ambao bado kampuni zao hazijawa listed sokoni, kwa hiyo bado sio representative. Kwa hiyo hizi fahirisi zetu kidogo zinakuwa haziwezi kuelezea vizuri general performance ya uchumi, lakini over time performance ya uchumi imekuwa related na performance ya stock market, imekuwa related na performance ya uchumi kwa ujumla. Alafu labda nikiongezea hapo kidogo, nakumbuka practical example au empirical example ni kama Japani.
Asante sana. Kuna comment? Yes.
Japani mwaka 89 90 kwenda 91, fahirisi yao inaitwa Nikkei Industrial Average ilikuwa inapanda na uchumi unavyopanda, lakini tangu ilipoporomoka mwaka huo mwaka 90 au 91, uchumi uliporomoka na Nikkei hiyo fahirisi ya Nikkei na yenyewe ikaporomoka, na kipindi chote hicho cha miaka karibu 30 na kitu uchumi wa Japani umekuwa uko kwenye recession wanavyodai, yani ulikuwa haukui. Hata Nikkei nafikiri mwaka huu mwezi wa kwanza ndo kwa mara ya kwanza imegusa the high iliyokuwa imeifikia kabla haijaanguka mwaka 89 au 90. Kwa kama stock market na securities zinazo represent pillar zote za uchumi, ni kweli unaweza ukafuatilia hizo fahirisi ikakupa picha ya performance ya uchumi wa nchi hiyo.
Asante sana, asante sana. Mtambi Malauria anasema this was an outstanding performance especially given the political environment in Tanzania this year. Na naamini pia na wataalamu wetu Fortius na Andrew watakubaliana na wewe, maana hii imekuwa ni moja kati ya hoja kwenye session zetu kadhaa. Ndio, karibu Andrew.
Ukienda kwenye sectorial indices kwa naona DSEI ambayo pia imepanda kwa asilimia 26. Tanzania Stock Index imepanda kwa asilimia 20. Ya Industry and Allied ambayo hapa ndo kuna TCC na TBL imeshuka kwa asilimia 16. Inaonyesha jinsi TCC ilivyoshuka kutoka 17,000 mpaka sasa hivi bei ya 9,000, na pia Tanzania Breweries ilishuka kutoka 10,900 mpaka 8,000 sasa hivi. Na ukiangalia Banking, Finance and Industries ndio imeongezeka kwa asilimia 79. Kuna Mkombozi hawa. Kwa hivyo banking finance imefanya vizuri sana mwaka huu. Alafu pia commercial services pia imeshuka kwa asilimia 18.
Okay, na wewe unatupa picha gani ya jumla hapa tupate ujumbe gani kwamba labda hawa commercial services sijui labda tupunguze matumaini ama expectations huko. What does this tell?
Hapana, hapana. Commercial services kampuni ni chache ukilinganisha na banking and finance. Kwa hivyo haikupi ile picha nzuri. Unaweza kukuta ni kampuni moja au mbili tu alafu ndio zimeshuka bei, lakini unakuta kampuni ni chache kwenye hii sectors, sio nyingi kama kwenye banks. Kwa hiyo hazikupi ile picha muhimu kwenye uchumi inaendaje, hapa Tanzania inaendaje, lakini kama banks kuna kampuni banks karibia na financial services karibia kampuni tisa. Kwa hiyo ndio maana inakupa picha nzuri 79%. So sio kwamba commercial services industry ni mbaya, bali ni kwamba kampuni moja au mbili tu hizo ndo hazikufanya vizuri mwaka huu. But na believe hii sekta ni nzuri, it's very easy, ni kama Swissport iko kwenye hii sekta ya services. It's a very good industry which and very simple to understand. Kwa hivyo ni kwamba tu ni kampuni moja au mbili ndo hazija perform vizuri.
Sawa sawa. Fortius, any comment kwenye hizi indices?
Labda the only comment ni kwamba ni kweli banks, finance and investment kweli zimegain kiasi kikubwa. Nafikiri ni ripoti tulikuwa tunaziona kwamba mabanks yameendelea kuwa profitable na hizi finance companies kama Afriprise na Nico zimetoka shimoni zilipokuwa ziko highly priced kwa ile discount, zimeongezeka, zimepanda. Sasa huu ni mwaka mmoja, ni performance ya mwaka mmoja, na tunajua kitu kama mabanki kinazozipaisha sana ni credit growth, yani wametoa mikopo sana, yani wameendelea kwa miaka mitatu minne iliyopita wameendelea kutoa mikopo mikubwa. Sasa so far hizi sekta nyingine inaonekana bado zimeachwa nyuma, lakini labda kama tunavyojua kwamba huwa kuna time lag kati ya liquidity injection na actual investment ya kwenye real sector of the economy kuweza kuiona kwenye performance ya uchumi pamoja na hiyo kampuni. Kwa labda tutegemee kama hii cycle ikiendelea hivi, tunaweza tukaona recovery kwenye hizi indices nyingine, commercial service na industry and allied. Kwa sababu makampuni kama Vodacom na Fimeskia walivyokuwa wanafanya heavy investment kwenye mitandao. Sasa kwa mwaka ambao wamefanya investment, usitegemee kwamba unaweza ukaanza kuona matunda. It takes time. Hata ama viwanda wakianza kuwekeza kwenye kiwanda, inawezekana mwaka wa kwanza mpaka wa pili usione matunda, lakini hopefully huko mbele inawezekana na kwenye tukaanza kuona reaction. Lakini kwa wale ambao hawaogopi share za benki, kwa kweli wamefaidi na wataendelea kufaidi as long as credit cycle bado inaendelea kwenda juu.
Sawa sawa, ndio, karibu. Na hapo hapo Andrew, pia kuna mdau alikuwa ametoka kuulizia hapo, anasema naomba leo wakubwa hii iTrust Investment ndo naiona kwa sasa na trend japo haijaingia DSE moja kwa moja toka jana, kwa bila shaka atapata jibu lake hapo hapo pia.
Sawa sawa, bwana Jumacha News Trends. Yeah, ni kweli mwaka huu kumekuwa na hii new products exchange traded funds ambayo moja ilikuwa ni Vertex ETF ambayo ilianza kwa bei ya shilingi 200 na mpaka jana ilikuwa ni 370 kosei. Na hii nyingine iTrust ambayo IPO yake ndio inaisha leo na bei ni shilingi 1,000. Na hii tukianza na hii Vertex hii ETF inawekeza kwenye banking and finance industries Ambayo ni kampuni tano, ambayo ni CRDB, NMB, DSE, Nicole na Afriprise. Na hii iTrust inawekeza kwenye kampuni 14 kwenye nchi nne ambayo ni Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda, na inawekeza kwenye benki, kwenye kampuni za simu, kwenye kampuni ya bima, yes, na manufacturing. Sasa hii iTrust ni kweli hii iTrust kwamba kama unataka upate ile exposure ya East Africa, Kenya, Rwanda na Uganda inakuwa ni nzuri kwako, ila ni long term kwa vile Kenya ikitokea labda Kenya volatility, Kenya inaweza kuwa affected. Kwa hivyo kwa wale ambao mnataka exposure ya East Africa kutoka Tanzania, invest kwenye kampuni kama Safaricom ambayo ndio kampuni kubwa Kenya, au invest kwenye MTN Uganda au Bank of Kigali. Hii ni yako, unaweza kuinvest. Na leo ndio kama nilivyosema, leo ndio ilikuwa deadline na walisema itaanza kutrade tarehe 13, lakini nafikiri kutakuwa kuna mabadiliko kwa sababu deadline ya IPO ilikuwa tarehe 12, waka extend wiki moja. Kwa hivyo nafikiri timelines pia wata extend kidogo. Kwa hiyo Januari wata list DSE na itaanza kutrade kama hii ya Vertex unaiona. Na kwa wale ambao mmekosa kununua wakati wa IPO, mnaweza kununua kwenye secondary market hapa DSE.
Yeah, shukran sana. Fortius, any comment ya kuongezea hapo?
Na hapo nafikiri Ezeki nani Kiwelu ameelezea kila kitu, sina cha kuongezea, ila tu ni taarifa nzuri kwa soko letu la Tanzania. Na nafikiri mwaka jana Disemba, si kama mtu ungekuwa na envision kwamba market yetu itakuwa imechangamka namna hii, imeanza kuwa na products kama hizi.
Kwa kweli imechangamka na nakumbuka mwaka jana miezi kama hii tulikuwa tunasema kwamba bwana, soko letu limelala sana yani.
Kwa hiyo tukiendelea na hii momentum, nafikiri huko mbele mambo bado ni mazuri sana. That is my only comment.
Asante sana. Nadhani hiyo ilikuwa ni slide ya mwisho, sio eh?